Baadhi ya wanachama wa ushirika wa Maasai Stock Farmers kaunti ya Kajiado wamefanya mkutano wa dharura na kutoa wito kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuichunguza mahakama ya Kajiado hasa baada ya kuruhusu ugavi wa ardhi ya Kibiko ambayo wanaitambua kuwa ardhi ya urithi wa jamii yao. Kwa mujibu wa wanachama hao, ardhi hiyo ilikuwa mali ya wazazi wao tangu mwaka 1963 kabla ya vikundi vingine kuibuka na kuanza kudai umiliki wake. Wakazi kutoka kaunti za Kajiado na Narok walielezea masikitiko yao wakidai kuwa wamepuuzwa na kunyimwa haki yao ya kiasili na kihistoria kuhusu ardhi hiyo. Wameelekeza kilio chao kwa Jaji Mkuu Martha Koome wakimtaka kuingilia kati mzozo huo ambao wanasema unadidimiza haki za jamii za wenyeji.
Mali ambaye sio yao, na sisi wenyewe tulikuwa tu tumenyamaza kwa sababu tulikuwa tunangojea uamuzi wa koti, lakini sisi ndio wenye Maasai Stock. We are the original owners and Maasai Stock belongs to us.
Chief Justice Martha Koome to check Kajiado law courts, especially the Environment Law Court, which fraudulently decided to produce an order against the existing one that was initial. That's also contradictory. Isn't that impunity?
Jaji wetu ambaye alitoa hii oda ya jana ya tarehe 25 alipreempt kesi ya tarehe 1 ambayo ilikuwa inakuja. Hiyo ni kuignore, na hiyo sio haki. Hiyo sio haki. Hatuwezi kubaliana na mambo ya usarakazi ambayo mtu anakuja kufanya ili kudhulumu watu ambaye walipewa shamba 1963.
Tunasikia tu wanataka kupeana ekari zaidi ya 900 kwa hiyo shamba, ndio mtu atoe title fake, na ile tayari iko, wenyeji ni sisi. Tukutane kotini.
Baadhi ya wabunge na